Weka malengo yanayowezekana. Nikisema malengo yanayowezekana, naongelea yale malengo rahisi na yanayoweza kufikika. Unajua, kuna mtu anaweza akaweka lengo ambalo ukimtazama na hilo lengo, mbona hamna uhalisia? Sikia, lengo linafaa kuwa kubwa. Sisemi sasa tuwe na malengo madogo. Tukiwa na malengo madogo ndo nini? Unasema ndoto yako kama haikutishi, basi hiyo sio ndoto kubwa. Inatakiwa ndoto kubwa inayokutisha, lakini katika utekelezaji lazima kunakuwa kuna hatua ndogo ndogo. Yaani unaivunja kwamba lazima hapa, afu kipande hiki, afu kipande hiki. Na kile kipande ukikamilisha unajipongeza ukisema kwamba naam, leo ndoto yangu imetimia kwa kipande tulichokubaliana leo kutimiza, sawa? Kwa hiyo lazima uweke hatua ndogo ndogo zinazofikika, au tuseme kuweka malengo yanayofikika au malengo yanayowezekana, na kuna umuhimu mkubwa sana kwenye hili. Jambo la kwanza ni njia rahisi zaidi ya kuongeza uwezekano wa mafanikio. Unajua, mtu anasema okay, nitaweka pesa kidogo kidogo niweze kuweka kitu fulani, na kila siku anakuja kuiangalia. Huyo ana uwezekano kuliko yule ambaye anasema natafuta hela kamili ninunue. Fikiria gari, natafuta bwana, natafuta milioni 20 bwana ninunue ndinga. Mtu mwingine anasema bwana, mimi naanza kuweka kila mwezi nitakuwa naweka labda 300,000 au 500,000. Hawa wawili kuna mmoja ana uwezekano wa haraka zaidi wa kufikia mafanikio, ambayo ni mafanikio hayo hayo kila mmoja anataka kununua gari ile ile, lakini kwa sababu wana njia tofauti na approach tofauti, yani mikakati yao ni tofauti, kuna mmoja ana mkakati ambao una sound positive zaidi, na wewe mwenyewe unaelewa.